Bana, mambo vipi Mtanzania? Mi naitwa Junior Jacob, hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha The Wisdom, lakini pia karibu katika mfululizo wa mada zetu pendwa kabisa, mada zinazohamasisha, zinazoelimisha, lakini sometimes pia mada ambazo zinaburudisha. Karibu sana sana sana. Leo nimekuandalia mada nzuri sana, mada inayosema jiepushe na marafiki wasio wa faida. Lazima leo tuzungumze, tukae tutoe kinagaubaga kwamba lazima tuondoe marafiki katika maisha yetu ambao hawana faida yoyote, ambao hawatusaidii chochote kile. Zaidi zaidi huenda wao ndo wanatusukuma katika kufeli, wanatusukuma katika kushindwa. Moja kabisa, lazima unatakiwa kuelewa kwamba marafiki ulionao unatakiwa kujiepusha nao, hasa wale unaoona kwako ni wanafiki, naweza nikatumia hivyo, au ni wambea wanaokuwazia wewe kushindwa au kufeli kila siku. Mfano, unakutana na rafiki ambaye unataka kushirikishana naye jambo, unataka kusikia kitu kutoka kwake, unataka kuona akikushauri, unataka kuona akisema na wewe jambo fulani ambalo wewe kwako ni tatizo, wewe kwako ni changamoto, unahitaji msaada kutoka kwake. Lakini unakuta mtu kama huyo kweli kabisa anakupa wazo, lakini lile wazo baadaye sasa anaenda kukaa kwenye vilinge huko, anaenda kukaa kwenye vigenge huko na kusema, fulani bwana, fulani eti anajifanya anataka kufanya kitu fulani, fulani ana matatizo fulani. Yaani unakuta shida ambazo wewe umemwambia, yeye anakutangazia zile shida zako kwa watu wengine. Jiulize vizuri mara mbili mara tatu, huyo ni rafiki ambaye unaweza ukatembea naye katika maisha, na unakuta akiyasambaza mambo yako kwa watu wengine, akisambaza vitu vyako kwa watu wengine, na watu wanakuja wanakwambia, bwana, mbona taarifa zako tunazipata kutoka kwa mtu fulani, wewe una shida fulani, wewe una jambo fulani linakusumbua, eh? Unakuta shida zako zimeenda kusambazwa sehemu ambazo wewe hukutaka. Lakini pia kuna aina nyingine ya marafiki. Unakuta kuna marafiki ambao kila jambo ambalo utamueleza kukusaidia hawezi. Yaani hawezi kukusaidia hata iweje, ataishia tu kusema sijui tunafanyaje, sijui itakuwaje, hata kwa ushauri wa maneno. Unakuta rafiki mgumu kweli kweli kukusaidia katika mambo yako, kukusaidia katika shida zako, kushirikiana na wewe. Basi sio tu katika shida, hata katika raha basi ni ngumu kushirikiana na wewe. Umeshanielewa vizuri? Unakutana mfano labda ulikuwa na jambo fulani ambalo lilikuwa linakusumbua, ukamfuata mara ya kwanza, akamwambia sijui sisi tunafanyaje. Ukakutana tena na masahibu mengine wakati mwingine, ukamfuata, sijui inakuaje, ukamwomba kiasi fulani labda cha pesa, bwana na ni rafiki yako kweli kweli, ni best friend. Yani sasa hivi pesa zangu, yani ana visingizio kiasi kwamba unasema hivi huyu mtu kila siku yeye ni wa visingizio, ina maana ni kweli kabisa yeye huyu mtu kila siku hana fedha? Ni kweli kuna mara mbili mara tatu mtu anakosa fedha kabisa, hawezi kukusaidia kila wakati, lakini hajawahi kukusaidia hata mara moja. Na unasema nimekaa na rafiki, unadhani ukianguka nani atakushika mkono? Ukiteleza nani atakushika mkono? Kukunyenyua kusema kwamba nyenyuka rafiki, umeanguka, nyenyuka rafiki, umeteleza, simama. Unadhani huyo rafiki utampata wapi wa namna hiyo? Kwa hiyo lazima ukae ufikirie kwamba mimi naishi na mtu wa aina gani kwangu. Je, ni mtu ambaye yeye ni wa kusaidiwa yeye tu? Tena unakuta labda yeye kukusaidia wewe hawezi, ila yeye kila siku anakutangazia shida zake kwako. Sasa anakuletea matatizo yake kwako kila siku, kila wakati anakuletea shida zake. Oh, nina shida hii, naomba unisaidie, nina jambo hili linanisumbua, naomba unisaidie. Umeshaona? Lakini yeye ukamfuata ukamwambia, bwana, mimi na kitu fulani, tusaidiane hapa tu. Sisi sijui tunafanyaje. Visingizio vinakuwa vingi kweli kweli. Lakini pia ogopa rafiki anayekutangazia kufeli. Ogopa rafiki anayekunenea kushindwa katika kila jambo lako. Unakuta hata anaweza sikuseme mbele za watu. Anakuja kabisa anazungumza na wewe, unamshirikisha kitu fulani, ni cha faida kabisa, unataka kukaa naye kuzungumza naye, bwana, mimi nina mpango 1 2 3, nataka kufanya 1 2 3. Yani hicho huwezi ukafanikisha kabisa. Hicho huwezi. Unamwambia sawa, siwezi kufanikisha. Kwa nini siwezi? Nipe sababu za msingi, logic reason, kwa nini siwezi kufanikisha jambo hili, au kwa nini hili jambo siliwe? Basi tu huwezi. Yani kwa ninavyokuona huwezi tu, yani wewe huwezi tu, hata iweje huwezi. Unaona hicho kitu? Hana sababu ya msingi ya kukwambia wewe huwezi. Anakutangazia kushindwa kabla hujafikiria kushindwa. Anakutangazia kufeli wakati wewe hujawaza kufeli. Ameshindwa kukupa basi procedure kwamba hilo ambalo unakutana nalo utakutana na changamoto 1 2 3. Hizi changamoto usipokuwa makini zinaweza zikakukosesha ukashindwa. Kwa hiyo sasa, kutokana na changamoto hizo, tumia njia 1 2 3 ili kulifanikisha. Unaona? Lakini hamna kitu kama hicho. Hakwambii changamoto utakazokutana nazo kwenye mipango yako na hakwambii utazitatua vipi. Ila tu basi anakwambia huwezi kufanikisha jambo hili. Ogopa sana mtu hivyo. Alafu akitoka hapo anaenda kwa watu wengine wa pembeni.
Watu ambao wewe kuwashirikisha kabisa mambo yako. Utasikia fulani anataka kufanya kitu fulani, mimi nishamwambia hawezi, yani hawezi, hawezi kabisa. Yule eti ataweza kujenga nyumba, yule ataweza kufungua biashara, yule ataweza kusolve matatizo ya familia yake. Yani yule hawezi, kashikwa kwelikweli kwenye familia yake. Yani unakuta anakutangazia vibaya mpaka kwa watu, hana msaada na wewe, hana utatuzi na wewe. Kuna aina nyingine ya marafiki wapenda starehe. Ogopa sana mtu anayependa starehe kuliko kawaida. Nishasema mara ya kwanza, kazi na dawa. Ni kweli kabisa. Jipongeze. Kuna muda umeumiza kichwa, umeumiza mwili katika mapambano ya maisha yako. Kuna muda unahitaji kupata hata soda basi. Kuna muda unahitaji kupata hata nyama choma. Wanasema kujiweka vizuri. Lakini unakutana na marafiki ambao wao hawana kumanage hizo starehe. Yaani wao ni starehe zilizokithiri. Kila jioni, kila siku, hawana weekend. Uko wapi? Twende sehemu fulani. Uko wapi? Twende tukapate moja baridi, moja moto. Yaani kila wakati, kila wakati fedha zako umezihangaikia, umezisotea, anakuja rafiki tu, anakusonga, anakukamata, bwana haina shida we twende. Yani kwa nini ujipe stress? Kwa nini ujipe shida? Twende baa pale bwana tukapate moja moto, moja baridi. Na bado hiyo moja moto, moja baridi, fedha zinatoka kwako, sio kwake. Alafu siku huna anakukimbia. Siku huna anakupotea. Hana msaada na wewe tena katika kukuongezea labda viwango vya fedha, hata kukukopesha hawezi kukukopesha. Anakwambia wewe ulikuwa unatumia hela, anakugeuka. Wewe ulikuwa unatumia hela vibaya, ulikuwa hujui kama kuna kesho, ponda mali kufa kwaja. Yaani kila saa ni vistori vya ajabu ajabu, hana stori za msingi kwamba bwana, unajua tunasota katika maisha, tufanyaje fanyaje tujiengue katika hili, tufanyaje fanyaje tujiengue. Hana hiyo. Yeye tu bwana, leo sasa tunatakiwa twende wapi? Leo viwanja wapi? Leo ramani wapi? Mimi ndo master plan, leo plan wapi? Leo tunaenda wapi? Yaani unakuta hana stori za msingi. Lakini pia jambo la mwisho kabisa, kuna marafiki hawajiongezi wao. Hawana mawazo, hawana ushauri, hawana vitu vya kujiongeza. Ninachomaanisha ni nini? Unakuta nyie ni vijana, mnakaa mtaani, labda group la watu wanne watano, hamna kazi ya kufanya, mmekosa kazi, labda mlisoma vizuri na ajira hamna kweli. Lakini unajikuta unaingia kwenye wimbi la group au wimbi la kundi ambalo wamekubali kuishi maisha ya kutokuwa na ajira, kutokujiajiri, kutokujiongeza. Ndio nilichokuwa nakimaanisha. Kutanua ubongo kufikiria kwamba natakiwa nijiongeze katika kiwango fulani cha kiuchumi. Anashindwa kukaa na wewe, bwana fulani, unajua haya maisha yako hivi na hivi na hivi. Kwa nini tusijiongeze? Kwa nini tusifuge kuku? Kwa nini tusifungue kiwanda cha sabuni? Kwani yani hakupi idea ambayo mkakaa mezani mkafikiria, ehe, tuna idea hii, sasa tunakomaa kuitafutia mtaji either au tunaenda kukopa. Unajua sasa hivi kuna masakos, kuna mashirika makubwa, group la watu watano mnakopeshwa hela. Masharti na vigezo tu kuzingatiwa, wanawapeni ile pesa, mnaenda mnafungua kijisehemu chenu cha kujipatia riziki yenu, 200 300 kwa siku sio mbaya. Lakini kila siku mpo kwenye bao, kila siku mpo kwenye karata, kila siku mmekaa tu geto, hamna cha kufikiria. Mnawaza hata gesi ikiisha mnashindwa kuongeza 20,000, mnashindwa kuongeza kwa sababu gani? Kila siku tutafanyaje? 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 Nyenyuka, toka hapo kitandani, toka hapo kwenye kiti, toka kijiweni, nenda katafute fursa. Kuna watu wanatafuta vitu vya kuwekeza, watu wengi sana. Lakini ukisema ukae bila kujiongeza, ukisema ukae tu na wewe kila siku unalia, unalalamika, na marafiki zako nao wanakuja na wenyewe wanaungana na wewe kulia, kulalamika, utakuwa unakosea, utakuwa unapoteza muda na wakati. Okay, naitwa Junior Jacob. Hii ni Matiya TV, hii ni The Wisdom. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu. Si ndio eh? Ehe, dondosha comment yako hapo chini utuambie hasara za kuwa na marafiki wasio na faida. Asante sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.